Yes, bwana, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa Chapo TV. Bwana, tumaini langu uko poa kabisa na una enjoy life. Bwana, ni wakati mwingine tena wa mimi na wewe kukutana hapa, lakini pia vile kupiga stori na kuyaongelea yale ambayo yametokea katika mitandao ya kijamii kuhusu wasanii wakubwa na kuhusu mambo tofauti tofauti katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa na ni nzito. Hii ni taarifa kubwa na ni nzito ambayo moja kwa moja imetoka kwa Harmonize Bakhresa. Lakini pia vile vile nitamgusia na mpenzi wake kwa sasa ama baby mama wa Harmonize, na usi mwingine bali ni Kajala Frida, Kajala Masanja, Mama P, Mama Paula, mama wa mtoto mmoja. Bwana, ungana na mimi mwanzo hadi mwisho ili mradi tu usipitwe na chochote ambacho kimehappen siku hii ya leo katika mtandao wa kijamii kuhusu penzi jipya kabisa hili ambalo limekuwa likileta kizungumkuti katika mtandao wa kijamii na pia vile vile katika maisha halisi ya wanamuziki wa huu wa Bongo Flava. Bwana, ni kwamba siku hii ya leo mapema kabisa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa amemwandikia ujumbe mzito kweli kweli mpenzi wake huyu hapa ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja, Mama P, Mama Paula. Bwana, ujumbe ni mzito kweli kweli. Tutasoma ujumbe hapa, lakini pia vile vile tutaangalia nini ambacho amekilenga katika ujumbe huu na alikuwa ana maana gani Harmonize kumwandikia mpenzi wake Kajala Frida na kuonesha jamii nzima ya Kitanzania kwamba hichi ambacho amekiandika katika mitandao ya kijamii. Kabla sijakusomea ujumbe huu hapa, nikwambie tu kwamba kuna vitu vikubwa viwili ambavyo vimeteka dunia hii ya kizazi kipya. Yaani moja kwa moja ni pesa, hicho ndio cha kwanza kabisa ambacho kimeteka dunia, lakini cha pili ni mapenzi. Hivyo basi vitu hivi vikubwa viwili, yani pesa na mapenzi, yani usicheze na mtu ukichukua pesa yake, lakini pia vile usicheze na mtu ambaye umechukuliwa na mpenzi wake. Yani pesa na mapenzi, hivyo ni vitu ambavyo ni vya moto kweli kweli, na mtu anaweza kukutoa uhai tu pindi tu unapocheza na pesa yake, lakini pindi tu unapocheza na mpenzi wake. Sasa bwana, hii ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba Harmonize anaonyesha upendo wa dhati na anajaribu kulinda penzi lake kwa Kajala Frida, lakini pia vile anatoa rai kwa jamii nzima ya Kitanzania wakae aware ama wawe makini kweli kweli kuhusu Kajala Frida. Kama ukigusa nyayo za Kajala Frida basi kichwa chako kitakuwa halali yake kwa Harmonize ama Konde Boy Bakhresa. Labda nikusomea ujumbe huu hapa ameandika siku hii ya leo katika peji yake nzima ya Instagram katika masaa machache tu nyuma. Ameandika hivi: Dear God, I know I'm asking for more every day. Please just keep giving me what I deserve. Toka life la kwenda mtoni kuteka maji na dumu kichwani. Kwa mguu ukifika unafua nguo unazianika, unazuga na kichupi cha Taiwan mpaka zikauke ndo urudi na maji home. Now top of the game, hata yule dada tulikuwa tunamlipia shilingi 100 bandani na masela kumuona siku ikija TV kijijini kwetu na tunamka hote and she call me daddy. Godi, dua langu leo liende kwa wale wote wasio na kuwa nacho kabisa. Huu ni ujumbe mzuri kweli kweli ambao ameandika mtu mzima Konde Boy katika peji yake nzima ya Instagram. Labda tuangalie ujumbe huu amelenga nini na amemaanisha nini katika ujumbe huu hapa. Ukiangalia huko mwanzo kabisa anakuambia, Dear God, I know I'm asking for more every day. Akimaanisha kwamba Mungu mpendwa anajua kwamba kila kitu ambacho anakiuliza kila siku Harmonize na nini ambacho anakitaka kila siku kutoka kwa Mungu, kipi ambacho anakitaka kutoka kwa Mungu. Lakini pia vile vile anamwomba Mungu kwamba ampe kile ambacho anastahili. Lakini huko mwisho amemgusia Kajala.
Hebu imagine kwamba Kajala kipindi hicho alikuwa ni mwigizaji, lakini pia kipindi hicho Harmonize alikuwa ni maisha mabovu, yani huko kwa Mtwara Tandahimba, alikuwa akimwangalia Kajala Frida pindi tu TV ikija kijijini kwao wakilipa shilingi 100 bandani ya Masela, lakini aweze kumwona tu Kajala akiwa anafanya maigizo. Lakini leo hii anaamka naye kitanda kimoja. Hebu fikiria hiyo ni furaha aina gani ambayo Harmonize anaipata kutoka kwa Kajala Frida baada tu ya kukubali kuwa naye, lakini pia vile baada tu ya kupata nafasi ya kuwa na mrembo huyo Kajala Frida since way back. Bwana, hayo ni mambo ya moto kweli kweli, na ujumbe huu inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amefall in love kwa Kajala Frida. Hivyo basi hii inawapa picha tofauti kwa watu wengine kwamba wawe makini kwa Kajala Frida. Yani inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amefall in love. Sasa wewe kujifanya kichwa kibovu ukijipendekeza kwa Kajala Frida, basi Harmonize leo atakufanya kitu kibaya, ukizingatia kwamba mapenzi na pesa ni vitu ambavyo vinaiteka dunia hii ya kizazi kipya. Mambo ni moto kweli kweli, yani mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Bwana, yani mapenzi bwana. Leo hii Harmonize anamiliki mtoto mkali, anamiliki mtoto mkali kabisa ambaye ni Kajala Frida, ingawa tu umri na Kajala Frida ni mkubwa kuliko umri wa Harmonize. Nilikwambia hapo nyuma kwamba Kajala Frida ana miaka amezaliwa mwaka 1984, lakini kwa upande mzima wa Harmonize amezaliwa mwaka 1994. Unagundua wazi kabisa kwamba miaka 10 ndio utofauti wao. Hivyo basi, lakini mapenzi yao ni ya moto kweli kweli, na inaonyesha wazi kabisa kwamba mapenzi sio umri, mapenzi ni wewe jinsi unavyoweza kumkea mpenzi wako na jinsi ambavyo wewe umempenda mpenzi wako, basi hayo ndiyo mapenzi, lakini sio umri. Hilo swala lathibitisha mtu mzima Konde Boy Bakhresa na kuthibitisha kwa umma kabisa wa Kitanzania baada tu ya kuandika ujumbe huu hapa mzito kweli kweli kutoka kwa Kajala Frida, lakini pia vile kuwaambia Watanzania kwamba way back alikuwa akimpenda Kajala Frida, hivyo leo anashukuru amempata na analala naye chumba kimoja na anaamka naye asubuhi wote. Wana yako ni maoni katika comment section, ni muhimu zaidi kabisa. Unatuambiaje wewe kwa maoni yako, unahisi Kajala na Harmonize wanafiti katika penzi lao ama hawapendezani? Dondosha comment yako tuambie unatoa maoni gani, lakini pia vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.